Mvutano huo umekuja muda mfupi baada ya mwenyekiti Mheshimiwa Sitta kutangaza rasmi majina ya wenyeviti wa kamati zile 12 pamoja na uteuzi aliofanya wa wajumbe watano, ambapo wataungana na wale wenyeviti wengine kwa ajili ya kuunda kamati ya uongozi.
Walioteuliwa na mwenyekiti usiku wa jana: Mheshimiwa Fakharia Hamis Shomari, Mheshimiwa Mary Chatanda, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, Mheshimiwa Amon Mpanju na Mheshimiwa Hamud Abu Juma. Kwa hao watano ukiongeza na wale ambao tayari wamechaguliwa sasa kwenye chaguzi wale 14, tunatimiza kamati ya uongozi ya bunge maalum.
Baada ya uteuzi huo ndipo wajumbe mbalimbali akiwemo Profesa Ibrahim Lipumba waliposimama kupinga uteuzi huo wa mwenyekiti.
Pamoja na kukuheshimu sana na naendelea kukuheshimu, sintaweza kuingia katika kamati ya uongozi nikaweza kuwa chambo cha kutumiwa kwamba kamati hiyo ina mwenyekiti mkubwa wa chama kikubwa cha upinzani. Hilo siwezi kulifanya. Tutapambana kwenye kamati namba 10 na ndani ya bunge maalum kujenga hoja, lakini hilo nawaachia wenzangu muweze kuendelea na mipango mlionayo. Lakini kwa kweli nimesikitishwa na mpango maalumu mlionao wa kulifanya bunge hili maalum kuwa ni bunge la CCM.
Tutengenezi katiba ya vyama, tunatengeneza katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ambayo ina wanawake asilimia 51, wanaume asilimia 49. Ningeomba tujaribu, tukiona kwa kuwa kanuni zetu zinaturuhusu kufanya marekebisho, leo tutapokea ratiba ya kwanza. Tukiona kuna tatizo, mimi ningeomba jamani, tuache hii kuhisi. Tukiona kama wanatuwekea ratiba ambayo haieleweki, basi tutumie kanuni zetu kuomba kutengua baadhi ya kanuni ambazo zinatuongoza.
Kutokana na hali hiyo, ITV ilitafuta maoni mbalimbali ya wajumbe wa bunge hilo, ambapo Mheshimiwa Rehema Madusa, mjumbe anayetoka katika makundi maalum, amesema kuna haja ya mwenyekiti kuangalia upya uteuzi wake, huku Mheshimiwa Esther Matiku kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akidai kuwa chama chake hakikutendewa haki.
Mwenyekiti kwa busara zake anaweza akasikia maoni ya watu na akalifanyia kazi ili kuweka sura ambayo itakuwa na mtizamo wa uwakilishi wa wananchi badala ya kamati kama zinavyoonekana zenye kuwa na uwakilishi mwingi wa chama kimoja.
Kwamba akishapata majina ya wenye viti wa kamati ambao wanaenda kuingia kwenye kamati ya uongozi, itamguide aweze kujua majina matano yale atayabalansisha vipi. Cha ajabu kabisa, katika majina matano tena amezidi kuweka watu wa CCM ambao tayari CCM wamekuwa ni majority kule.
Ni mwendelezo wa vikao vya bunge maalum la katiba hapa mjini Dodoma, ambapo mambo kadha kadha yameendelea kufanyika hapa, japo mivutano nayo ikosekani, ikiwa labda ni sehemu ya kupata mwafaka wa kupatikana kwa katiba iliyo bora kwa taifa hili la Tanzania. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.